Utamaduni, Sanaa na Michezo na kampuni ya Suma JKT kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa viwanja vya mazoezi. Sasa naomba ifahamike, ujenzi huu na ukarabati ulishaanza. Tulikuwa na makubaliano ya awali ya ujenzi na ukarabati wa viwanja vya mazoezi vitakavyotumika kwenye mashindano ya kandanda kwa wachezaji wa ndani barani Afrika, yani CHAN, yanayoanza tarehe 1 mwezi wa pili mwakani mwaka 2025. Lakini pia ujenzi pia wa viwanja ambavyo pia vitatumika pamoja na CHAN vitatumika pia kwenye AFCON mwaka 2027. Suma JKT tulikuwa na makubaliano nao ya awali, kazi ilishaanza. Leo tumeshafanya sasa makubaliano rasmi ya kukamilisha kazi ya ujenzi wa viwanja hivi vya mazoezi. Wanaanza kazi leo, kazi itachukua muda wa siku 120, yani sawasawa na miezi 3. Lakini kama kawaida mnawajua Suma JKT kazi zao wanafanya haraka haraka na kwa uhakika. Matarajio yetu ni kwamba watafanya kazi ndani ya muda, watakamilisha haraka ili tuweze kuwahi tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025 kwa ajili ya CHAN, lakini viwanja hivyo pia vije vitumike kwa ajili ya AFCON mwaka 2027. Tumefanya hivi kwa sababu kwa mahitaji ya CAF wanataka viwanja vikiwa na ubora fulani. Kwenye hivi viwanja kazi zinazokwenda kufanyika ni kutengeneza eneo la kuchezea, yani pitch. Tunakwenda kuweka vyumba vya kubadilishia nguo, changing rooms, lakini tunakwenda kuweka uzio. Sasa kuna mara mbili, kuna maeneo tunakwenda kuweka uzio wa waya, lakini kuna maeneo tunakwenda kujenga uzio wa ukuta kuzunguka maeneo ambayo tutayatengeneza. Lakini kati ya viwanja ambavyo tutavitengeneza, baadhi vitawekewa majukwaa ya kuchukua watu mpaka 2000. Tunatarajia kujenga viwanja vya mazoezi pale Leaders Club, tunajenga Gymkhana hapa opposite na karibu na hospitali ya Aga Khan, tunajenga, tutakarabati pale Law School, tutajenga pale Farasi, lakini pia tutafanya maboresho ya uwanja wa Meja Isamuhyo ili na wenyewe uweze kufikia viwango vinavyotakiwa vya CAF. Kwa matarajio yetu ni kwamba Suma JKT watafanya kazi vizuri, wanao utaalamu wa kutosha wa ndani na nje, kwa sababu kwa mujibu wa makubaliano wao wanaweza kufanya na wao wanaweza kutumia hata wataalamu wa nje ili tuweze kutoka na kitu bora, tuwe na utayari huo. Lakini tukiachana na hayo, maandalizi mengine kuelekea CHAN na AFCON yanaendelea vizuri. Uwanja wetu wa Benjamin Mkapa sasa hivi tuko zaidi ya asilimia 65, tunakwenda 70. Kazi zilizobaki ni za kufunga tu vifaa kidogo kumalizia. Viti vinaanza kuja bachi ya kwanza nadhani mwezi huu wa 11, bachi ya pili itakuja mwezi wa 12, mwezi wa kwanza pengine au wa pili tutakuwa tumeshamaliza viti vyote zaidi ya 60,000 vya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kule Arusha kazi ya ujenzi wa uwanja inaendelea vizuri, mpaka sasa tuko zaidi ya asilimia 7. Na mkandarasi anafanya kazi usiku na mchana, tunakimbizana. Na kazi nyingine kubwa ambayo tunaifanya sasa hivi wizarani, tunakamilisha hatua za mwisho na mkandarasi na mshauri elekezi kwa ajili ya kuanza ujenzi wa uwanja wa Dodoma. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, leo pia ni siku nyingine muhimu. Hivi viwanja vya mazoezi tunavyovijenga hapa Dar es Salaam tutahitaji pia kuvijenga Arusha, tutahitaji pia kuvijenga Dodoma, kwa sababu kwa mujibu wa mahitaji ya CAF lazima haya mambo yote yaende pamoja. Sasa itabidi nirudie, manake naona waandishi wenyewe ndio kwanza wanakuja sasa hivi.
Injinia, tuanza na majina yako na nafasi yako tafadhali.
Ngoja ngoja tangaza nikasawa mtambo wako.
Endelea.
Kwa majina naitwa Engineer Morgan Nyoni, ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya ujenzi ya Suma JKT. Kama mlivyoona leo tumefanya hitimisho la kutia saini mikataba huu wa ujenzi wa viwanja vitano vya mazoezi kwa ajili ya mashindano ya CHAN ambayo yatafanyika 2025 na mashindano ya AFCON ambayo yatafanyika 2027. Jukumu letu kubwa sisi ni wakandarasi kama ilivyozungumzwa mwanzo, na tumepewa siku 120 ambazo zimeshakwisha anza kimsingi, na leo tu ni kwamba tumefanya tu hitimisho la kutia saini hii mikataba. Sisi pale tutashughulika zaidi na kutengeneza training pitch, yani lile eneo la kuchezea katika viwanja vitano, lakini pia vile vile tutajenga majukwaa katika baadhi ya viwanja, tutajenga sehemu za changing rooms ambapo ni sehemu ya wachezaji kubadilishia mavazi pamoja na sehemu za marefari na sehemu za mikutano. Aidha, tutajenga na miundombinu mingine yote inayohusika Kama miundombinu ya umwagiliaji katika vile viwanja, tutajenga zile protection nets katika uwanja wakati wa mazoezi, lakini vile vile na sehemu zingine ambazo zinahusika na maeneo ya viwanja vya michezo. Kama ilivyozungumzwa, sisi tutafanya kazi usiku na mchana, tuko tayari na tumeshajipanga, na katika baadhi ya viwanja kama vile cha Meja Jenerali Isamuhyo tumeshaanza. Walikuja wenzetu wa CAF wakatupa maelekezo, maboresho ya kuyafanya, tunaendelea kuyatekeleza. Lakini vile vile tuna kiwanja cha Law School ambalo vile vile tunaanza hivi karibuni. Kesho mkandarasi atakuwa yuko site, ataanza maboresho ya kiwanja kile. Lakini vile vile kuna kiwanja cha Gymkhana ambacho pia vile vile tunaenda kuboresha ile training pitch yake. Aidha kuna viwanja vingine ambavyo kama Leaders Club ambacho kinatakiwa kianze kuanzia mwanzo kabisa, kuanzia chini. Kwa hiyo hicho nacho vile vile tuko mbioni kuanza kufanya matengenezo ya kiwanja kile. Nadhani mpaka hapo nitakuwa nimekizi kiu na mahitaji yenu. Karibuni sana.
Kwanza ni washukuru kwa kuja katika mkutano wa katibu mkuu wa wizara yetu kuzungumzia jambo muhimu hili la ujenzi wa viwanja, miundombinu kwa sababu ya mashindano yetu ya CHAN na CAF. Baada ya kusema hivyo, ningependa niseme kwa kifupi kabisa furaha yangu. Mimi nimefarijika sana leo. Ni hatua muhimu sana kwetu sisi. Sasa ndio ni mwenyekiti wa kamati ya taifa ya CHAN na CAN, lakini mpenzi wa mpira.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nizungumze kwa niaba ya wapenzi wa mpira, ni furaha yetu kubwa. Kama nchi tulikuwa hatuna shaka kabisa kwamba tuna nia na tuna uwezo wa yasimamia haya mashindano. Ndio maana tulikwenda kuomba hiyo idhini. Kwa hiyo kama taifa, kwa maana ya utashi, tulikuwa hatuna shaka nao hata kidogo, na tunajivunia hilo. Kwa hiyo leo ni hatua moja ya kufikia huko. Viwanja tunavyo, vile vya kuchezea na vya mazoezi. Hilo nalo hatuna tabu, maana unachotakiwa unatakiwa uwe na uwezo huo, na kuwa na uwezo maana yake ni kuonyesha kwamba una viwanja vya kuchezea lakini ni vya mazoezi. Sasa kinachofanyika leo hapa ni kwamba tayari mkandarasi amepatikana. Na mimi niseme walishaanza kufanya hii kazi muda mrefu. Maana msije mkatuambia kwa nini tumechelewa. Hatujachelewa. Kwa hiyo ni jambo jema, lakini sasa hivi ni kwamba ile formality kwamba imefanyika sasa, watu wamesha sign mkataba na wenzetu na wao wataendelea kufanya bila shaka yoyote. Fedha zimepatikana. Na ombi langu pili kwa wakandarasi, najua mnajicommit, nafahamu wenzetu wa SUMA uwezo wao mkubwa wa kufanya kazi, ila niendelee kuwaomba kama mpenzi wa michezo kwamba ile ni jambo muhimu sana kwetu na ni matarajio yetu watafanya vile ambavyo tunatarajia. Cha pili ni shukurani kubwa sana kwa rais wetu na serikali yetu kwa kufanikisha jambo hili. Si jambo dogo, ni kubwa. Hivi viwanja ni vingi na uwekezaji ni mkubwa. Kwa hiyo nitoe shukurani kwa wapenzi wa mpira nchini na wapenzi wa michezo kwa jumla kwa jambo hili kubwa. Asanteni sana.
Asante.